Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana, mchongo wa Damaro Camara wa watokea mapuani Simba Sports Club, mchongo ambao haukuwa na kichwa wala miguu, haukumuhusu Yanga, haukumuhusu TFF. Ni mchongo ambayo Simba tuseme walikurupuka. Hata Farahani aliandika kwamba Simba Sports Club kuna vitu ambavyo tunavizingatia lakini havina maana kabisa. Yaani kwa sasa hivi tulipaswa kuwa na focus ya ubingwa, sio kitu chochote. Lakini sasa wao wenyewe ndio ambao wanaonesha ni kwa namna gani hawapo serious na huo ubingwa ambao wanautafuta. Ndio maana wanashindwa kusimamia misingi au wanashindwa kuheshimu heshima, tuseme hivyo, kwa sababu kama kweli walikuwa wapo serious na ubingwa, basi walipaswa kuhakikisha kwamba wanasimamia malengo yao. Malengo ni nini? Ni ubingwa. Sasa mwisho wa siku, jana Engineer Hersi Said ametoa ufafanuzi mzuri tu akasema sawa, ni kweli kuna mashtaka kuhusiana na uraia wa Damaro Camara, lakini Young Africans hatuhusiki kwa sababu sisi tumemnunua kutoka katika klabu ya Black Stars akiwa ni mchezaji halali wa Black Stars na akiwa tayari ameshapewa uraia wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tulienda kumsajili kama raia wa Tanzania. So Simba Sports Club hapo unasemaje? Ina maana sasa kama kweli Simba hapo serious walipaswa waende bodi ya ligi au TFF kwenda kuulizia usajili wa Damaro Camara pale amesajiliwa kama nani, na kama amesajiliwa kama raia basi wao Simba walipaswa washtaki TFF na sio kuwashtaki Young Africans. Kwa hiyo ina maana Young Africans kwa mantiki hiyo anaweza akapindua matokeo, akapindua ajenda, akasema bwana, mimi naomba pesa ya malipo, maana yake ya kufanyiwa defamation, na haipingwi kwa sababu tayari unaweza ukakata rufaa baada ya kushinda kesi. Na Young Africans walivyo hawanaga dogo, wao jambo dogo wanaweza kulifanya likawa kubwa na kila mmoja likawafanya kuwa mziki mzikini. Sasa Engineer Hersi Said ashatoa ufafanuzi na ameshawaambia kabisa. Kwa hiyo Simba wajihadhari, wawe na tahadhari. Engineer hanaga dogo. Ina maana wao wakiendelea kupeleka mashtaka yao kwa jina la Young Africans, ina maana hata akachokifanya anaweza akawageuzia kibao, kwa sababu hata migration wao pia wameshathibitisha kuhusiana na Damaro Camara usajili wake au uraia wake. Kwa hiyo hayo yote ni matukio au matokeo ya Simba mwenyewe kutafuta kujibiwa kwamba nani kwamba Damaro ni raia kweli wa Tanzania au ni janja janja ambazo zimefanywa na Young Africans. Lakini ikumbukwe pale Singida Black Stars kuna wachezaji ambao waliombaga uraia ambao alikuwa ni Keyekeh pamoja na Damaro Camara na walipewa uraia. Kwa hiyo hiyo haimshtui Young Africans. Sasa Simba wao ndo wanapaswa kuwa makini na wanayemshtaki, wajue wanayemshtaki ni Yanga au wanamshtaki bodi ya ligi au wanashtaki Singida Black Stars, kwa sababu Young Africans yeye alimnunua Kamaro Damara kama mchezaji huru ambaye ni raia wa Tanzania na uraia ameupata akiwa katika klabu nyingine. Kwa hiyo akisema amshtaki Young Africans, kitachoenda kutokea Young Africans anaweza kukata rufaa, meza ikapinduka. Sasa meza ikishapinduka ni danger au death threat, ndicho ambacho tunakizungumzia hapa.